Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Muna Love. Muna Love anajiita Muna Love, Mna Malavu, Mna Makopa kama yote. Naona sasa hivi ameamua kuonyesha umbo lake lilivyo na muonekano wake ulivyo baada ya kuwa amemaliza kufanya surgery na ameshaanza kupona, sasa hivi yuko vizuri mpaka anacheza na katika akiwa zake huko. Naona atakuwa bado yuko Takei. Atakuwa yuko Takei ambako alikuwa Takei baada ya kwenda Russia. Sasa sijajua bado itakuwa Russia au Takei, lakini anasema sasa hivi yeye atakuwa anaishi Tanzania, lakini pia atakuwa anaishi Takei kwa sababu mishe zake zingine anakuwa anafanya kule kule Takei. Sasa akaweza kuposti video moja kwenye page yake Instagram akiwa anacheza, lakini pia akasema kwamba amemisi sana kurudi nyumbani kwa sababu amefanya kazi sana this time, anatamani kuja kusherehekea mwaka mpya na wale ambao wanaitwa watoto wake ambao wapo chini ya The Patrick Foundation, kwa sababu wana watoto ambao wanawasaidia vitu kama vile. Kwa anatamani kuja tarehe 1 mwezi wa kwanza ambao itakuwa ni siku yake ya kuzaliwa, anatamani kuja kusherehekea na watoto hawa ambao huwa anawasaidia kwenye The Patrick Foundation. Akimaliza tu anarudi zake tena Ulaya. Ndio maisha yake asivyo aliyoamua kuishi. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kwanza kuipost, alafu tuone aliandika nini hapo. Kama tuangalie video, akaja akasema kwamba nimefanya kazi sana, nimefanya kazi sana, sijapumzika. Next nataka nipumzike jamani. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 ndio birthday yangu. Nataka nisherehekee na watoto wangu wa The Patrick Foundation. Nikimaliza niende sehemu tofauti, nijipe furaha, nimshukuru Mungu kwa wema wote maishani mwangu. Wewe unajua sehemu ipi ya vibe na bata nzuri, iwe mbugani hapa kwa Tanzania au popote, na kwa nje ya nchi nichagulie nchi gani nzuri niende nianze kuangalia mapema wapi pa kwenda. Kwa anataka nakale bata kwa sababu anakuambia amefanya kazi sana mwaka huu, amefanya kazi sana. Ndio wenye pesa wanafanyaga hivyo. Unakuta amefanya kazi sana mwaka toka umeanza mpaka umefika December umefanya kazi sana. Kwa hiyo you have to unataka relax kwanza. Upumzike at least hata mwezi mzima, unajipanga tena mindset yako ikae vizuri ili uweze kufanya kazi. Unafanya kazi throughout mwaka mzima upumziki. Kwa hiyo unahitaji pumziko ambalo litakurudisha akili yako sawa, ili kunapoanza tena kazi unaanza na mindset mpya kabisa. Huyu anasema kwamba nenda Maldives, wanasema nenda Zanzibar, huyu anasema nenda Marekani, wanasema kwamba nenda Mnalavu, nenda Serengeti. Wanasema kwamba njoo Zanzibar enjoy maisha. Wanasema kwamba Ibiza, Maldives. Wanasema kwamba nenda Paris. Wanasema nenda msitu wa Amazon. Wanasema nenda tumezaliwa siku moja jamani, tarehe 1 na mimi pia. Wanasema kwamba nikiwa cha wako nitakuwa tajiri kwa kweli, naomba siniwe cha wako. Wanasema nimepata nyumba nyingine kula kwa mashetani ushahama. Umepata nyumba nyingine kula kwa mashetani ushahama. Wanasema uje na mtaani kwetu tukazurule basi Msimbazi. Wanasema kwamba Karatu ikitokea pita mto wa mbu utaenjoy maisha. Wanasema nenda visiwa vya Shelisheli, nasikia ni pazuri sana na nakupenda sana dadangu Muna. Wanasema nice face my dear, congratulations to you. Uko vizuri sana, birthday yako imekaribia kufika na wewe pia kumbe. Wanasema kwamba kuokoka sio kitu cha mchezo mchezo wewe. Watu huwa wanaongea tu mdomoni kwamba nimeokoka, lakini mioyoni hawajaokoka kabisa. Wanasema kwamba usiniache nikusindikize kote tunakotaka kwenda. Wanasema kwamba nenda Santorini. Wanasema kwamba go Dubai, it's the finest place ever. You will fulfill your joy this my sister. Wanasema kwamba hilo wigi nimekumbuka Michael Jackson kwa kweli. Wanasema mbona leo dimpo hazionekani au ni mpaka ucheke. Wanasema kwamba mimi nakuchungulia, nenda Gambia West Africa utaenjoy utamaduni na mazingira pia, maana Afrika ni kubwa na ina vivutio vingi sana, utanishukuru kwa baadaye. Nenda Gambia West Africa utaenjoy kabisa. Wanasema kwamba sasa jifanye kama kaka yako Michael Jackson, utuwekee kiuno hicho kilegeze. Wanasema kwamba dada usisahau na sisi pia Januari ni wenzio. Na mimi pia nasherehekea tarehe 1 mwezi wa kwanza siku yangu ya kuzaliwa. Dada usinisahau.
Wanasema vitu vizuri vya watoto high quality, okay, matangazo ya biashara. Wanasema umezaliwa tarehe 1 na dada yangu hivi. Wanasema kama sisi wenyewe tumeishia Tanzania, mikoa mingine TZ tunaisikia kwenye taarifa ya habari, hatuijui vizuri Tanzania, watu je kuzunguka zaidi ya kwenda sokoni na kurudi nyumbani. Labda tuulize sehemu gani soko lake wauza vitu tuulize sehemu ambayo wanauza vitu vya bei nafuu. Kwa hapa da nitakuelekeza. Wanasema kwamba I don't need a lot of words to prove that you are real deal because I have seen it at home. You are all things. Anatangaza nini? Wanasema kwamba mna love mna wangu, nakupenda wewe mwanamke, nakupenda mno, nakupenda mpaka kesho. Wanasema kwamba hizo operation ulizofanya zimekuharibu mapema sura, umekuwa kama fuvu. Wanasema sasa huko mbugani unaenda Ngorongoro, ila usisahau niwe mbeba mikoba yako tu kwenye hiyo tour yako utakayoenda. Wanasema shoga yangu umeleta hata viatu vya Krismasi na mimi jamani. Okay, nani watu ni hatari sana. So unikumbuke na mimi basi siku yako ya kuzaliwa nije kusherekea. Wanasema kwamba umekuwa na madoido mengi sana. Sema timu makasiriko tuna comment wapi sisi jamani? Wanasema kwamba tupe nafasi sisi tukuandalie safari dia, sehemu zipo kibao tu za kwenda kuenjoy. Akasema kwamba naomba nifanye booking dada, nakuja. Wanasema kwamba BBL haijawahi kumkataa mtu jamani. Afa akacheka sana. Wanasema kwamba ui, umependeza na shape lako mpya sasa hivi dada, uko vizuri sana. Wanasema kwamba enjoy yourself. Wanasema kwamba enjoy sana, kula maisha, usiogope, fear nobody. Wanasema kwamba mna kama mna love, wanasema tajiri kama tajiri, njoo twende zetu Korea. Akasema dada yangu mimi nitakuja kabisa. Wanasema kwamba hilo koti sasa jamani ni zuri. Wanasema kwamba hili wigi kama nakuja na kupokea. Wanasema kwamba waue umependeza sana kipenzi na shape lako mpya kabisa. Anachagua wewe mwanamke ni mzuri, lakini sema tu ni kwamba watu hawajui. Akaja akaandika ujumbe kusema kwamba God is with you. God will strengthen you. God will guide you. God will heal you. God, trust the process. Unasema kwamba trust God, akaenda kusema kwamba trust God for everything will work until you make it. Anasema kwamba it's the right time to get what you want. Anasema akaja tena akaandika ujumbe mwingine kwamba you say I messed up, but God say your mistakes do not define you. O Zaburi 37:24. Huyo ni mwanadada mna love. Tena akaongeza ujumbe kusema kwamba ukitaka kufanikiwa kwa haraka kuwa msiri, ila ukitaka mdanganye yule mtu anataka kujua hatua zako, ila mshtue adui yako, wakianza kushughulikia kumbe wanapoteza muda au kupoteza mwelekeo wako. Wewe endelea tu kubwabwaja, utaona matokeo yake.